Yaani tutakutenga ubakie wewe na huyo mwanamke wako na mapenzi yako.
Kadri siku zinavyoendelea kwenda, Mungu anazidi kutuadhibu ndani ya familia.
Pole baba.
Hii hapa ni grass.
Nikisema nilikimbie hili swala ni sawasawa na kukaa mbele za watu na nikasema kwamba nikaipinga jinsia yangu.
Ndio maana baba yako anahitaji kuwekeza kwako ili uendelee na elimu, sio mapenzi.
Damu yangu iliyomwagika ardhini kwa ajili yako ni kukuthibitishia kuwa nakupenda.
Unaongea nini? Unaongea nini juu ya Sofia? Nisikilize. Sitaki nisikie kitu chochote kuhusu Sofia.
Mapenzi ni kikohozi rafiki yangu, na sehemu yoyote ile kitakuumbua.
Sawa Farao.
Kama wewe boya boya wako anakudanganya, wewe ni mtu mzima na elimu yako hapo.
Wewe umejitenga tenga peke yako.
Kuna wakati mwanadamu anahitaji kupumzisha akili.
Wewe ni mtu.
Hebu niambie mwanangu, una shida gani?
Sitokuacha katika maisha yangu. Lakini kumbe mama, usipokuwa na kitu ni sawa na mbwa. Tena mimi sawa na mbwa koko, yeye na mbwa. Wo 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 mbwa. Nataka tuiweke ahadi ya mapenzi baina yangu mimi na wewe.
Unanipiga? Kwa nini ulaumu?
Nalaumu kwa sababu Mungu ana ubaguzi.
Mimi sipendi wewe hivyo.